Kaunti ya Murang'a leo imekuwa jukwaa la siasa kali za upinzani baada ya viongozi wa upinzani kuhudhuria ibada tofauti za kanisa katika kaunti hiyo. Baadaye walifanya mikutano katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo wakikosoa vipaumbele vya serikali na usimamizi mbaya wa taifa.
Katika kanisa la ACK Weithaga Kiharu, naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i amekosoa vikali serikali dhidi ya kile alichokiita matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Ametaja bajeti kubwa ya Ikulu kama mfano serikali kukosa kuangazia vipaumbele muhimu, akiahidi kuipunguza kwa asilimia 80 iwapo atachaguliwa na kuelekeza fedha hizo katika taasisi za umma zinazokabiliwa na changamoto.
The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion?
Katika eneo bunge la Gatanga, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walijiunga na waumini katika ibada ya Jumapili, ambapo wamelaani kunyakuliwa kwa mali ya aliyekuwa waziri Raphael Tuju. Viongozi hao wamesisitiza kuwa taratibu za kisheria lazima zifuatwe, wakiwashutumu maafisa wakuu wa serikali kwa kupanga unyakuzi huo.
Hoteli ya Tuju amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale. Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Hiyo hoteli amenunua through proxies. Pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari. Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise?
Hata sheria inasema if you want to and you are court auctioneer, unataka kwenda kuchukua mali ya mtu, usiende saa 9 usiku. Na vile Riggy G amesema magari ya police is like an invasion, an invading army. Tunasema haki ifanyike kwa Raphael Tuju.
Viongozi wa upinzani wamemshutumu Rais Ruto kwa usimamizi mbaya wa uchumi huku wakijikusanyia mali binafsi kupitia biashara, wakidai kwamba amekuwa zaidi mfanyi biashara kuliko kiongozi. Aidha, wamesisitiza kuwa jamii za Gema katika eneo la Mlima Kenya ziko pamoja na kuwa haziwezi kutenganishwa.
Tulikuwa tunatafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara.
Kama miaka 3 anaweza nyakua hii vitu yote Riggy G ametuambia, anaweza kuwa tajiri kuliko marais hata wamekuwa huko zaidi ya miaka 20. Je, akipewa miaka 10?
Viongozi hao wa upinzani wameendelea kuikashifu serikali kwa usimamizi mbaya wa uchumi huku wakijipigia debe wakiahidi kuleta mabadiliko. Mike Kagwango, TV47.